Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel inaandaa mpango wa kukera, mpango wa mashambulizi ambayo hayajawahi kuonekana katika nyakati za hivi karibuni, hasa kwa makundi ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati. Mpango wao ni kuona makundi ya wapiganaji hasa kundi la Wapalestina la Hamas, lakini pia makundi kama vile Hizbullah na makundi kama vile kundi la Wahouthi katika ukanda wa Mashariki ya Kati yanatoweka. Hata hivyo, kupitia kauli iliyotolewa na mkuu wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi, amesema IDF inaandaa mipango ya kukera huku ikifanya juhudi kubwa kuwarudisha mateka wote ambao wapo chini ya mamlaka ya Hamas. Hata hivyo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema siku ya leo Jumamosi kuwa endapo Hamas ingeshindwa kuachilia huru mateka wote, ingefika saa 12 jioni, muda wa mwisho alioweka baada ya kundi la kigaidi kutishia kutoachilia mateka wote, na Marekani itaunga mkono uamuzi wowote ambao Israel ingefanya katika kujibu hilo. Hamas wametoka tu kuachilia mateka watatu kutoka Gaza, akiwemo raia wa Marekani, lakini pia raia wa Urusi. Wanaonekana kuwa katika hali nzuri. Hii inatofautiana na kauli yao ya wiki iliyopita kwamba hawatawaachilia mateka yeyote, Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Truth Social. Anadai zaidi kwamba Israel sasa itabidi iamue itafanya nini kuhusu saa 12 kamili jioni, mwisho uliowekwa kwa kuachiliwa kwa mateka wote. Marekani itaunga mkono uamuzi wanaofanya. Hamas ilitisha kutoachilia mateka kwa madai kuwa Israel ilikiuka makubaliano ya kusitisha mapigano, shutuma zilizokanushwa na Israel. Muda mfupi baadaye, mkuu wa wafanyakazi wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi alisema kuwa IDF inafanya juhudi kubwa kuwarudisha mateka wote waliosalia kwa Israel, wakati huo huo wakiandaa mipango ya kukera. Pamoja na msisimko mkubwa unaokuja na kurudi kwa kila mateka, sisi katika IDF tunakumbuka jukumu letu la kuwarudisha wote, alisema Bwana Herzi Halevi ambaye ameamua kujiuzulu lakini bado anaendelea kutumikia nafasi hiyo kabla ya kuondoka ofisini baada ya kuteuliwa kiongozi mwingine kuiongoza IDF. Ikiwa Hamas isingewarudisha mateka wetu siku ya leo Jumamosi adhuhuri, usitishaji vita ungeisha na IDF ingeanza tena mapigano makali hadi Hamas ishindwe kabisa, Netanyahu alisema, akiongeza uamuzi huo umefikiwa kwa kauli moja ya wajumbe wa baraza la mawaziri. Licha ya vitisho vya Hamas, wapiganaji wa Kipalestina ambao waliamua kuachilia mateka siku ya Jumamosi, Alexander Sasha Troufanov, Sagui Dekel-Chen na Le Horn, wote hao wameachiliwa huru, lakini bado Israel ina mpango wa kuhakikisha kwamba inaisafisha Mashariki ya Kati. Hata hivyo, ofisi ya Netanyahu imemshukuru Donald Trump baada ya kuona mateka wote wameachiliwa huru. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imetoa taarifa yake ikipongeza hatua ya kurejea kwa mateka watatu leo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, serikali inaendelea kushirikiana na Marekani kuwakomboa mateka waliobaki katika ukanda wa Gaza. Tamko hilo pia linasisitiza madai kwamba Hamas ilitaka kukiuka makubaliano wiki hii, ikisema kundi hilo lilisababisha matatizo ya uongo na madai ya uongo. Imesema inashukuru vikosi vya Israel ndani na karibu na ukanda wa Gaza na tamko la wazi na lisilo la shaka la Rais wa Marekani Donald Trump kwamba kuachiliwa kwa mateka kunaendelea. Imeongeza kuwa Israel inashirikiana na Marekani kwa lengo la kuwaokoa mateka wote kutoka Gaza haraka iwezekanavyo. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Ni mpango ambao unasukwa zaidi na Marekani ukishirikiana na Israel juu ya kuhakikisha kwamba mateka wote waliokamatwa na Hamas wanaachiliwa. Lakini kauli nzito ni ile ambayo imetolewa leo na rais wa Marekani ambaye amedai kwamba mpango ulikuwa ni kuwatoa mateka wote, lakini hadi kufika saa 12 jioni kama mateka wengine hawajatolewa, na ikumbukwe wametolewa mateka watatu tu, basi atairuhusu Israel kufanya lolote na Marekani itaunga mkono na itashirikiana nao. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.